Tuangazie sasa safu ya spoti. Kenya imeonyesha dalili za kufuzu katika Kombe la Dunia la FIFA la Wanawake chini ya miaka 17 la mwaka 2024 baada ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Burundi katika mzunguko wa nne wa kufuzu. Mechi hiyo iliyochezwa katika uwanja wa Abebe Bikila huko Addis Ababa ilishuhudia Kenya ikitawala na kupata faida kubwa katika harakati zao za kufuzu kwa Kombe la Dunia. Mwanahabari wetu Florence Simiyu na mengi kutoka viwanjani.
Burundi ilishindwa kujikusanya dhidi ya Junior Starlets katika kipindi cha pili. Mchezo ulizidi kuwa mbaya kwa Burundi wakati kiungo wa akiba Susan Akoth alipofunga bao la tatu katika dakika ya 71 na kuwapa Kenya ushindi wa 3-0. Marekebisho kimkakati ya kocha Cheche katika kikosi cha kwanza yalizaa matunda. Aliunda upya safu ya ushambuliaji lakini aliweka mlinda lango na ulinzi ule ule uliocheza dhidi ya Ethiopia katika uwanja wa Ulinzi Complex mwezi uliopita. Mechi ambayo Kenya ilishinda kwa jumla ya mabao 3-0 katika raundi ya tatu ya kufuzu. Mechi ya marudiano imepangwa kufanyika Jumapili katika Ulinzi Sports Complex jijini Nairobi. Ili kupata tiketi ya Kombe la Dunia, Kenya inahitaji sare, ushindi au kuepuka kuruhusu mabao zaidi ya matatu dhidi ya Burundi. Junior Starlets wako mbioni kuweka historia wakiwa na dakika 90 tu kutoka kupata nafasi ya Kombe la Dunia la Wanawake chini ya miaka 17 la mwaka wa 2024. Safari ya Starlets kufika hapa ilijumuisha ushindi wa nguvu wa 3-0 dhidi ya Burundi katika mechi ya kwanza ya raundi ya mwisho ya kufuzu. Lorna Faith aliwasha moto kwa Kenya kwa bao zuri katika dakika ya 11, ikifuatiwa na bao la Marion Sereng katika dakika ya 43 na kuipa Kenya uongozi wa 2-0 hadi kipindi cha mapumziko. Kwa mchezo huu wa kuvutia, Junior Starlets sasa wako karibu sana kutimiza ndoto zao za Kombe la Dunia. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Kwa taarifa hiyo yake Florence Simiyu, tunataka